Simba mpaka dudu la kwanza kuwa na hiyo afya mlionayo
Ni ubora wa timu tuliokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nao ndio ambao wametengeneza tofauti. Kuna kitu hakionekani, lakini ukweli ni kwamba fikiria Simba kuhama katika uwanja wa KMC hivi karibuni. Ni pressure ambayo imetengenezwa na watu kwa makusudi. Wao wanafahamu nyuma yake kuna kitu gani wanakitafuta, na wanachokitafuta ni kwa maslahi yao wao, kutengeneza pressure ili Simba ahame KMC, wao wabaki KMC kwa maslahi yao binafsi. Sisi tupo sana KMC, ili lazima walielewe. Tupo sana katika uwanja wa KMC, hatufikirii kuhama leo wala kesho, na ukituona tunatoka KMC tunahamia katika uwanja wetu. Kwa hiyo yote ambaye anatengeneza chokochoko, anatengeneza ajenda za kutengeneza pressure ili Simba ahame KMC, tumwambie tu kwamba anajisumbua. Sisi na KMC ni damdam milele, yaani tupo sana katika uwanja huo mpaka mwisho wa hii dunia. Na kwa nini hatutaki kuhama KMC? Sisi ni tofauti na timu ambayo ikipata matokeo mabaya katika uwanja anasingizia uwanja badala ya kuangalia ubovu wa timu yake. Sisi ni ile timu ambayo kama tunapata matokeo mabaya, basi cha kwanza tunafanya analysis ya timu yetu. Na Simba Sports Club tuko very comfortable katika uwanja wa KMC. Tunapata kila kitu katika uwanja wa KMC. Ukiachilia mbali ukaribu wa uwanja na ufikaji wa uwanja kwa mashabiki wetu, lakini ukija kiufundi ni uwanja ambao sisi tunaweza kuenjoy na kucheza vizuri. Na ndio maana haishangazi katika michezo yote tuliocheza uwanja wa KMC hatujapoteza hata mchezo mmoja. Tumetoka sare mchezo mmoja tu dhidi ya Coastal Union, mengine yote tumeshinda. Hatujashinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa sababu tuko very comfortable katika uwanja ambao tunatumia. Kwa hatuwezi kujitia pressure hii leo ya kutaka kuhama uwanja ambao tunapata kila kitu.
Ahmed, tukiwa kwenye siku ya mwisho ya mwaka 2024, pengine mwaka 2024 umekuwa wa aina gani kwa Simba? Kama kuna mazuri ya kukumbukwa na mabaya ambayo hayatasahaulika, pengine utujuze.
Mwaka 2024 ni mwaka bora sana kwa Simba Sports Club. Ni bora kwa sababu tumefanikiwa kutengeneza timu yetu. Katikati hapa tulikuwa tunakwenda, lakini ni mwendo ambao muda wote tunaiona hii timu itaanguka. Tukakaa chini ndani ya mwaka 2024 katikati hapo tukasema tunafanyaje? Tukafikia makubaliano ya kuanza chini kabisa na kutengeneza timu yetu. Tukaondoa wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni kikwazo cha Simba kufanikiwa, aidha kwa viwango vyao kuisha, nguvu zao kuisha, ama mioyo yao tena kutokuwa ndani ya Simba Sports Club. Tukasema hawa wote tuwaondoe. Yalikuwa ni maamuzi sahihi mno tumeyafanya ndani ya mwaka 2024. Na hayo maamuzi ambayo tuliyafanya katikati ya mwaka 2024 ndiyo ambayo yameanza kutupa matunda hapa tunapokwenda kumalizia mwaka 2024. Kwa hiyo 2024 ni mwaka mzuri kwa sababu tumetengeneza ama tumeanza project ya kutengeneza timu ambayo tuna uhakika itaweza kudumu kwenye ubora wake kwa kipindi cha miaka mitatu, miaka minne. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa ambao tumewarecruit ndani ya mwaka 2024 ni wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa ubora kwa miaka minne, miaka mitano mfululizo kwa ubora waliokuwa nao na umri waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi mwaka huu nautazama kama mwaka wa transformation, mwaka wa mabadiliko, kwa sababu tumeweza kuondoa kile ambacho kilikuwa kinaturudisha nyuma na kuweza kuingiza damu mpya ambazo tunaamini ni chachu ya mafanikio ndani ya Simba. Lakini ni mwaka mzuri kwetu kwa sababu tumefanya mabadiliko kwenye eneo la kiutawala. Mohamed Dewji amerejea kwenye nafasi ya rais wa klabu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Lakini kama haitoshi, kuna wajumbe wengine wa bodi ya wakurugenzi wakaongezwa, na kama haitoshi zaidi, huu ndio mwaka ambao wanasimba tumekusanyana wote kwa pamoja. Aliyewahi kuwa kiongozi wa Simba mwaka fulani amekuja, aliyewahi kuwa kiongozi wa Simba wakati fulani amekuja, wote tukasimama kwa pamoja ndani ya mwaka huu, tukatengeneza bodi ya washauri ambao ni viongozi wa Simba wa miaka yote na kutengeneza unit moja ambayo imeanza kutupa mafanikio ndani ya mwaka huu. Mwaka huu kusema kweli ni mwaka wa mapinduzi na mabadiliko ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama mechi inachezwa bila shabiki, maana yake ni kwamba mchezaji wa 12 hayupo katika mchezo husika. Maana yake ni kwamba tunakuwa 11 wao, 11 sisi. Inakuwa na faida kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna nguvu fulani inakuwa imepungua kutoka upande wao, na kwetu inakuwa ni advantage kwa sababu unacheza mechi kwa watu, unacheza mechi ambayo hauzomewi, haupigiwi kelele, ukifungwa goli hakuna anayeshangilia. Kwa hiyo inakuwa ni advantage kwa namna moja ama nyingine, japo sisi kama Simba kusema kweli tunapenda zile kelele, tunapenda watu. Mpira wa miguu utamu wake hasa ni uwepo wa mashabiki, lakini wenzetu wanavuna kile ambacho wamekipanda. Utovu wao wa nidhamu wa kujirudia rudia ndio ambao imepelekea kupata adhabu hii ya kucheza bila mashabiki.
Na kwa hapa nyumbani, taarifa ambazo sio rasmi zinaeleza kwamba Simba wanaweza kuhama uwanja wa KMC. Pengine taarifa rasmi kutoka Simba uithibitishe au ukanushe kupitia fursa hii.
Hatuna wazo, hatuna mpango, hatuna fikra wala hatutaraji kuondoka kesho tarehe 1 saa 10 alfajiri kwa kupitia Uturuki, Istanbul, na baada hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Tunisia. Tutafika Tunisia majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tunisia na sawa na saa 12 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Tunaondoka na msafara wa watu 50, ambapo wachezaji watakuwa 22 pamoja na benchi la ufundi na wengine ni maafisa kutoka Simba Sports Club pamoja na sekta nyingine mbalimbali ambao kwa ujumla wake ni msafara wa watu 50. Tayari mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman Vasco da Gama ameshatangulia Tunisia tangu siku 4 zilizopita na ameshaandaa logistics zote, namna gani timu itafika na kila kitu pale. Na kama haitoshi, mrejesho ambao anaoleta ni very positive, ni kwamba wapinzani wetu Sfaxien wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu maeneo yote ambayo wanapaswa kutoa ushirikiano kwa mujibu wa kanuni za CAF wamefanya hivyo, na mpaka sasa hakuna changamoto aina yoyote ambayo ameipata yeye ama inaonekana itakwenda kutokea kwa Simba Sports Club. Lakini pamoja na yote hayo, bado sisi tunaenda kwa tahadhari kubwa nchini Tunisia, tukiwa tumejidhatiti vizuri kuhakikisha kwamba chochote kibaya hakitokei kwa upande wa msafara wetu ama kwa upande wa wachezaji wetu.
Na.